Naye Neno alifanyika mwili, akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Karibu kwenye podcast ya Pastor Fred Msungu. Tunaamini neno hili litaumbika na kugusa maisha yako. Hautabaki vile ulivyo.
Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 13 mstari wa 14 mpaka 19. Anasema, basi Elisha alikuwa ameshikwa na ugonjwa wake uliomuua, naye Yoashi mfalme akateremka mtazame, akamlilia mbele yake akasema, baba yangu, baba yangu, gari la Israeli na wapanda farasi wake. Mstari unaofuata anasema, Elisha akamwambia, twaa uta na mshale, kisha akatwaa uta na mshale. Nikufundisha kidogo hapa, kuna kitu cha ajabu unakiona kwenye hayo maandiko. Amemwambia tu baba yangu, baba yangu, gari la Israeli, wapanda farasi na gari la Israeli. Elisha asemi kitu chochote, ameshajua nini anachotaka. Biblia inasema mstari unaofuata 15, Elisha akamwambia, twaa uta na mshale, naye akatwaa uta na mshale. Akamwambia mfalme wa Israeli, weka mkono katika uta, naye akaweka mkono wake juu. Elisha akaweka mikono juu ya ile mikono ya mfalme, akasema, lifungue dirisha linaloelekea mashariki. Akalifungua. Basi Elisha akasema, piga. Akapiga. Akasema, mshale wa Bwana wa kushinda, naam, mshale wa kushinda Shamu, kwa maana utawapiga Washami hata Afeki, hata utakapowaangamiza. Neno la kulishika sio kuwapiga. Neno la kulishika ni kuwapiga hata utakapowaangamiza. Mstari unaofuata anasema, akasema, itwae mishale. Akaitwaa. Akamwambia mfalme wa Israeli, piga chini. Akapiga chini mara tatu, akaacha. Akapiga chini mara tatu, akaacha. Yule mtu wa Mungu akamkasirikia, akasema, ingalikupasa kupiga mara tano au mara sita, ndipo ungaliipiga Shamu hata kuiangamiza, bali sasa utaipiga mara tatu tu. Kitabu cha Yohana sura ya 5 mstari wa 2 mpaka wa 4. Nasema, na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethzatha, nayo ina matuo matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete, nao waliopooza, wakingoja maji yachemke. Mstari wa 4, kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika lile bwawa akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wake wote uliokuwa umempata. Na hili ndilo neno la Bwana katika jina la Yesu Kristo. Ninatamani kufundisha kitu ambacho kitakusaidia kutokea kwenye haya maandiko niliyosoma. Na sermon nitakayoifanya leo ama namna nitakavyokufundisha leo itakuwa ni namna a reflective teaching kind of. Itakuwa ni aina ya kureflect mafundisho fulani ambayo yatatupa kutafakari mwaka uliopita na wakati tunaingia mwaka unaokuja, mwaka wa Bwana katika jina la Yesu Kristo. Sasa ninajua tupo kwenye nyakati ambazo tunajikusanya kwa ajili ya kuingia kwenye mwaka mwingine, na tunajikusanya huku tukiwa tunafanya tathmini ya mambo kadhaa ambayo yametokea kwenye maisha yetu. Na katika hali hiyo kuna mambo mawili ambayo tunayo. Jambo la kwanza, kuna watu wanasherekea kwa kile ambacho Mungu amekifanya kwenye maisha yao, na wengine inawezekana wana majuto fulani ya kwamba pengine kuna kitu nilitaka kitokee, hakitokea kwenye, pengine kuna kitu kilitakiwa kuwa hakijawa jinsi kilivyokuwa. Lakini nataka nifungue somo langu kwa kukwambia kitu kimoja, ya kwamba moja kati ya kitu ambacho nimejifunza, Mungu huwapa watu wote nafasi sawa. Na inawezekana ukalidoubt hili neno, lakini utakuja kugundua zawadi kubwa ambayo Mungu anambariki nayo mtu huwa ni muda. Mungu kitu ametupa sawa ni muda. Tunaweza tukatofautiana background, tunaweza tukatofautiana Vipato, lakini wote Mungu ametupa muda, na ukisoma neno la Bwana utakuja kugundua katika muda Mungu aliotupa, ndani ya ule muda huwa kuna vitu huwa anaviachilia ambavyo vinakuwa ni nyenzo za kutufanya tutoke katika muda ule Mungu aliotuwekea. Na ndio maana ukiona kitabu cha Mhubiri sura ya 9 ndio kinathibitisha hiyo. Anasema kaenda na kuona sio wenye mbio washindao katika michezo, sio watu wa ufahamu wapatao mali, wala wenye hekima wapatao ufahamu, wala wenye ustadi wapatao upendeleo. Lakini pale ukienda ukimaliza, anatuonyesha kitu ambacho ni common kwa watu wenye hekima na wasio na hekima, kwa watu wenye ufahamu na wasio na ufahamu. Anamalizia anasema, lakini wakati na bahati huwapata wote. Tafsiri ya Kiingereza anasema chance and opportunity, wakati na fursa huwapata wote. Wote wapi? Wote wenye privilege zile ambazo pengine tunazitaja, wenye hekima, wenye ufahamu, wenye mali, wenye nini, wote wanapata, wenye mali na wasio na mali, wote wakati na fursa fulani huwa inakuja. Kwa hiyo tunajifunza ya kwamba kumbe kwenye maisha yetu kuna namna, kuna mlango fulani uliwahi kufunguka wakati fulani, ama kuna fursa fulani iliwahi kutokea wakati fulani, na hiyo fursa inaweza ikawa ni ya kiroho ama ya kimwili, lakini kinachokuja kuamua mwisho wa siku matokeo ya mtu ni namna alivyoitumia ile fursa ambayo Mungu alikuwa ameiweka. Mara nyingi huwa tunawaangalia watu, tunawatamani, tunasema mimi ningepata kusoma kama yule, mimi ningepata kuwa na wazazi kama wa mtu fulani, mimi ningepata kuwa na kanisa kama lile, mimi ningepata kuwa na kampuni na kipawa na kipaji kama kile, ningeweza kufanya mambo makubwa ya namna hii. Lakini ukweli ni kwamba hilo ni neno zuri la kujifariji, lakini ninachojua kitu kimoja, Mungu aliyekuumba alikuumba akiwa anajua wewe hautakuwa kama yule, na katika kujua kwake hautakuwa kama yule, akaweka viwekezo ambavyo alijua hauko privilege kama yule, lakini kuna vitu ameviweka ndani yako ambavyo ukivitumia katika wakati vinaweza kukufanya kuwa kama yule ama zaidi ya yule. Kwa hiyo ni namna ambavyo tunayaona mazingira kwenye maisha yetu. Kwa hiyo natamani jambo la kwanza Mungu akupe neema ya kujua pamoja na mambo yote yaliyotokea, lakini kulikuwa kuna fursa za kiroho, za kimwili na za kijamii ambazo Mungu alikupa katika mwaka 2025. Okay. Au labda wewe haukupewa kabisa tu, tumuombe Mungu kwa ajili yako. Nasema kuna kitu Mungu alikufanyia mwaka 2025. Is it? Kuna fursa Mungu aliachia ndani yako. Sasa moja kati ya kitu ambacho natamani nikiweke kwako, watu wanakuwa excited na miaka. Kuna kitu of course huwa kinatokea kimajira. Majira yanapopinduka kuna kitu huwa kinatokea. Lakini majira yakipinduka na mtu asipinduke, hakuna kitu ambacho kitazaliwa. Yaani kitu utakachokifanya utapiga tu baruti tarehe 31 na kusherehekea kwamba new year new me. Hauwezi kuwa kama kuna vitu haujavijua kwenye maisha yako. Moja kati ya vitu ambavyo natamani uvione na uvifahamu ya kwamba tunapoingia katika 2026 na it's going to be glorious. Utakuwa ni moja kati ya miaka mikubwa tumewahi kuexperience katika jina la Yesu. Matter of fact, itakuwa ni miaka ya neema, miaka ambayo Mungu atatukuza sana kanisa kwenye taifa la Tanzania kuliko wakati mwingine wowote uliowahi kutokea kwenye historia katika jina la Yesu Kristo. Tamani uone kama mtu wa Mungu ni lazima ujue ya kwamba makosa uliyoyafanya mwaka huu usipoyajua ukayarudia mwaka unaokuja, bado utapita kwenye kipindi kile kile. Wakati watu wana neema, wewe hautaiona, si kwa sababu ikutokea, lakini ni kwa sababu kuna kitu haukukiona kinachofanyika. Na ukirudi kwenye haya maandiko ambayo nimeyasoma, utakuja kugundua ni wakati hicho kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 13, ni wakati ambapo nabii Elisha anataka, ameshikwa na ugonjwa, Biblia inasema, ambao ulimuua. Kwa hiyo yupo kwenye siku za mwisho za maisha yake. Na part 1 ya ujumbe huu nilishakufundisha kidogo. Yuko mahali ambapo ndio yupo mwisho wa maisha yake, na kwa muktadha wa taifa la Israeli kwa wakati huo, nabii ndiye ambaye alikuwa anahusika kwa asilimia kubwa sana na ushindi wa taifa. Kwa hiyo mfalme anajua ya kwamba ushindi wa taifa Ni mahusiano, ni kile unatokana na kile kitu ambacho nabii atakisema, kwa sababu kwa wakati huo neno la Mungu lilikuwa kwenye kinywa cha nabii. Na ndio sababu utakuja kugundua manabii wa Agano la Kale walikuwa wakitabiri ili yaonekane kabisa ametoka kwa Bwana, lazima amalizie asema Bwana wa majeshi. Alafu ukawa ukikutana na wale wabishi kabisa wanasema kwa neno langu. Watu wachache wamenielewa. Wanasema kwa neno langu. So kuna kitu, niache tu hapo hapo, thank you. Kuna kitu utakiona cha ajabu sana ambacho kitakusaidia kujua. Kwa hiyo wakati huu mfalme alikuwa anajua ushindi wa kitu chochote kilichoko mbele yangu unategemeana na neno litakalokuwa na nabii. Sasa nabii yupo katika siku zake za mwisho, Biblia inasema, na mfalme akaenda kumuona. Alipoenda kumuona, kuna instruction nabii anazitoa ambazo hizo instruction zitaamua huyu mfalme pamoja na taifa zima la Israeli watatembea katika ushindi kwa muda gani. Na utakuja kugundua ukisoma, utaona anapoenda kumwambia kwa habari ya kile anachotaka kitokee, alikuwa anataka kushinda vita iliyoko mbele yake. Nabii akamwambia kabisa, mstari unaofuata, mstari wa 15, kuna kitu anakisema Elisha anasema, akamwambia mfalme wa Israeli, akamwambia toa uta na mshale, naye akatoa uta na mshale. Mstari wa 16 anasema kitu gani? Akamwambia mfalme wa Israeli, weka mkono wako katika uta, naye akaweka. Elisha akaweka mkono wake juu ya mkono wa mfalme. Manake kuna kitu cha kiroho hapa, kuna ishara ya kinabii inatokea. Mstari unaofuata anasema kitu gani? Akasema alifungue dirisha linaloelekea mashariki. Nilishakufundisha dirisha linaloelekea mashariki kwa nini? Kwa sababu wakati huo hiyo ndio ilikuwa upande wa maadui wanakotokea. Kwa hiyo maana yake kuna ishara ya kiroho na ishara ya kinabii inafanyika kwa ajili ya kufocus ushindi, ya kuona ushindi ulioko mbele. Anasema basi Elisha akafungua akasema piga, akasema mshale wa Bwana wa kushinda. Naam, mshale wa Bwana wa kushinda Shamu. Maana yake Mungu anathibitisha kwa neno lake ya kwamba hichi kinachotokea hapa ni tendo ambalo mimi ninataka ushinde na ushinde Shamu. Alafu anasema kwa maana utawapiga Washamu katika Afeki hata utakapoangamiza. Kwa hiyo unaona kwenye neno la Bwana ama kwenye wazo la Mungu, wazo lake lilikuwa sio tu yeye kuwapiga Washamu, lakini wazo lake lilikuwa ni kuwapiga Washamu hata kuwaangamiza. Kuna tofauti kati ya kupiga na kupiga hata kuangamiza. Maana yake kumbe kuna uwezekano ukawapiga wakarudi tena, lakini wazo la Mungu lilikuwa ni kuwapiga hata kuwaangamiza. Lakini utakuja kugundua kuna kitu cha ajabu kinatokea hapa. Pamoja na kwamba Mungu ndiye ambaye anamwezesha huyu mtu mfalme kuwapiga Washamu, lakini Mungu huyo huyo kwa kanuni alizoziweka anategemea sana ushirikiano wa mtu ambaye atakuwa kwenye vita, kwa sababu Mungu hana mwili wa kuingia kwenye battlefield. Watu wachache wananielewa. Anahitaji mwili wa mtu. Mungu akitaka kufanya kazi duniani huwa anatafuta watu wa kushirikiana nao, lakini kwa bahati mbaya watu ambao Mungu anataka kushirikiana nao kufanya kazi hawajaelewa kiwango cha Mungu cha utendaji. Kwa hiyo mara nyingi tunamwangusha Mungu kwa kufanya chini ya kiwango, si kwa sababu Mungu anashindwa, ila kwa sababu sisi tulishindwa kuelewa kusudi la Mungu. Si kama unanielewa eh? Yaani kuna vitu Mungu anavifungua kwenye maisha yako, kwa sababu kumbuka, nguvu ya Mungu ni limitless, ni nguvu ya Mungu isiyo na kipimo. Lakini kipimo cha nguvu ya Mungu ndani ya mtu kinatokana na kipimo cha mtu alichomwekea Mungu. Basi atukuzwe awezaye kufanya mambo makubwa na ya ajabu kuliko yale tuyaombayo, kuliko yale tuyawazayo, alafu kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Kwa hiyo kumbe nguvu ya Mungu ndani ya mtu ni nguvu ya Mungu. Yaani nguvu ya Mungu inaweza kufanya kazi katika maisha ya mtu, inaamuliwa na nguvu iliyoko ndani yake. Kwa hiyo Mungu mara zote ukinia makuu, sijui kama hilo ni neno sahihi, ukitaka sana Mungu naye anataka sana. Ukitaka kidogo Mungu naye anataka kidogo. Yaani okay, ngoja nitumie lugha ya mjini kidogo. Anachotaka, unachotaka Anataka. Nani ananielewa? Kwa hiyo limit ya maisha yetu juu ya kile tunachomwamini Mungu haipo katika Mungu, ipo katika ufahamu wetu juu ya Mungu. Kiwango cha sisi kupush hakipo katika Mungu. Na ndio maana ukisoma Biblia unakuja kugundua Mungu ni yule yule, lakini kuna namna aliwatumia watu kwa viwango kulingana na capacity waliokuwa nayo ndani yao. Watu wengine walipomuona Mungu walimuona kama ni mgavi wa chakula, na hao watu hawajawahi kukosa nini? Chakula. Lakini kuna watu walipomuona Mungu walimuona katika dimensions zingine, na ndio maana utakuja kugundua, asante Roho Mtakatifu, niangalie kiwango cha imani ya mtu kwa Mungu ndio kinaamua kiwango cha jina la Mungu kwa mtu. Leo sijui kama utanielewa, kuna mahali na kuandaa. Kiwango cha imani ya mtu kwa Mungu kinaamua kiwango cha jina la Mungu kwa mtu. Na ndio maana kuna watu Mungu alikutana nao alikuwa anawaambia mimi ni Mungu wa baba zako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo, kulingana na capacity yule mtu ambaye anaweza akaibeba. Na wengine ndio wakaanza kumpa AKA, kumpa majina kulingana na capacity ya ufahamu wao. Lakini Mungu ukisoma Biblia anakutana na Musa. Musa anamuuliza jina lako unaitwa nani? Ona jina ambalo Mungu analitamka kwa Musa ni jina ambalo ukilifuata katika ufunuo utakuja kugundua Mungu alikuwa anamwambia Musa, mimi ni limitless, mimi ni yote, mimi ni hicho unachotaka wewe. Yani chochote unachokiona kuhusu mimi nitageuka kwa. Anamwambia kamwambie niko ambaye niko, I am that I am. Maana yake mimi niko, niko nini? Niko hicho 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 unachokifikiri. Kwa hiyo utakaponitaka kuwa Bwana wa vita, mimi Bwana wa vita nitatokea. Ukinitaka mimi kuwa provider, nitatokea kama provider. Ukinitaka kuwa kama Mungu muumbaji, nitatokea kama Mungu muumbaji. Kwa hiyo ndio maana utagundua Musa anafanya miujiza ya ajabu, anafanya vitu vya ajabu kwa sababu ya jina alilokuwa nalo. And guess what? Pamoja na Musa jina alilokuwa nalo, bado Musa anataka tena. Pamoja na kuambia mimi niko na kuona maji yamepasuka, bahari imekaa kushoto na kulia, watu wamepita, anataka tena. Ndio unaenda Musa anamwambia ikiwa nimepata neema machoni pako, anasema nataka unionyeshe utukufu wako. Alafu anaenda deep side, anasema nataka kuona uso wako. Na mtu wa Mungu, Musa alikuwa hataki kuona uso wa kiroho. Sababu alikuwa anataka kuona katika ulimwengu wa Musa alifika makati anasema wewe tunaongea sana kwa sauti, tuonane. Tuonane kiongozi. Tuonane, nataka tuonane. Unaona, akasema basi sasa nakuomba ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako nipate kukujua. Now, huyu mtu anayesema unionyeshe njia zako nipate kukujua ameshapasua bahari. Nani ananielewa? Ameshagawa, yani tayari kuna watu wametupa fimbo zimegeuka kuwa nyoka, alafu na yeye akatupa fimbo ikageuka kuwa nyoka, ikazimeza zile nyoka. Ameona Mungu amemtumia yeye kufanya maajabu, mapigo 10 yale yanatokea, watu wanaona. Anafika mahali anagawanya bahari kwa fimbo yake, watu wanaona. Lakini bado anafika mahali kuna kitu anataka. Anasema nifundishe njia zako, anasema nipate kukujua. Unaona, anasema ikiwa nipata neema mbele zako, unionyeshe njia zako nipate kukujua. Alafu anasema ili nipate neema. Kwa hiyo unaona kuna neema mbili. Neema ya kwanza anasema ikiwa nimepata neema mbele zako, maana yake neema ya kwanza ni neema ya kupokelewa. Neema ya pili ni neema ya kupandishwa kwenye viwango vingine. Anasema ili nipate kufanyaje? Kukujua. Na ukumbuke ya kuwa taifa hili ndilo taifa lako. Alafu unaona mstari unaofuata anasema kitu gani? Akasema uso wangu utakwenda pamoja nawe nami nitakupa raha. Unaona mstari unaofuata, mstari wa 15, naye akamwambia uso wako usipokwenda pamoja nasi usituchukue hapa. Lakini kumbe yeye hataki uso. Kuna kitu anakitaka, kwa sababu uso inamaanisha vitu vingi sana. Uso inaweza kumaanisha presence. Uso wa Bwana unapokuwa juu yako, presence. Na hiyo presence ya Bwana inaweza ikatokea spiritually.
Lakini kuna kiwango Musa amefika, anasema mimi spiritually nimeshaona, yani mimi nimeshakaa na wewe mlimani mpaka mimi nikabadilika nikafanana na wewe, nikarudi watu wana wa Israeli wakashindwa kuniangalia. Kwa sababu unafikiri kwa nini wana wa Israeli walishindwa kumwangalia Musa? Alikuwa ana reflect utukufu ule ule aliokuwa nao Mungu, yani utukufu aliokuwa nao Mungu mlimani, kwa sababu Musa wamekaa naye muda mrefu. Mtu wa Mungu, chochote unachokiangalia unaanza kukifanania. Chochote unachokipa attention kwa muda mrefu unaanza kukifanania. Kwa sababu Musa kwa siku 40 mchana na usiku amekaa anaangaliana Mungu. Biblia inasema anang'aa, Yesu anang'aa, na yeye aliporudi anang'aa. Wananchi wa kawaida wanamwangalia wanasema no, kuna kitu kimebadilika. Lakini pamoja na hiyo bado anataka kitu kingine. Anasema nakusihi unionyeshe utukufu wako. Ona mstari unaofuata, anasema akasema nitapitisha wema wangu wote, nami nitalitangaza jina la Bwana mbele yako, nami nitamfadhili yeye anayekufadhili, nitamrehemu yeye anayekurehemu. Anasema kisha akasema huwezi kuniona uso wangu, maana hakuna mwanadamu aliyeniona akaishi nao. Huyu ni Mungu anasema. Kumbuka Musa alikuwaga haongei kupitia nabii, yani yeye alikuwa anaongea na Mungu. Na mnakumbuka mpaka kuna watu walikuwa wanasema Musa anajifanya kwamba yeye ndo anaongea sana na Mungu, na sisi tunataka Mungu mwenyewe akawaita akawakalisha kikao, sio Musa. Yaani kumbe wakati watu wanamsema Musa, Mungu anasikia. Kwa sababu ukisoma Biblia si Musa aliyeenda kusema wananisema. Yaani walipomaliza kumsema, Biblia inasema Mungu akawaita kwenye kikao, njooni kwenye hema. Akamwambia ninyi akiwemo mtumishi katikati yenu nyinyi na muoteshe. Yaani ndio level mlionayo, yani utaota watu wa ndoto oye. Yaani utaota. Anasema lakini sio kwa mtumishi wangu Musa. Yeye naongea naye uso kwa uso, mdomo kwa mdomo, kama mtu aongeavyo na rafiki yake. Lakini bado Musa anataka zaidi. Alafu Mungu anafika mahali, kumbe Musa ametaka kwenye kiwango ambacho Mungu alishaweka limit ya kwamba kuanzia hapa hakuna mtu anayeweza akafikia hichi. Yani tutaongea, tutafanya nini, lakini hapa hii ni limit yangu. Nilikufundisha ya kwamba kiwango cha nguvu ya Mungu, kiwango cha utendaji wa kimungu kwenye maisha ya mtu kinategemea na wewe unataka nini. Yani kinategemea na wewe unaamini Mungu anaweza kufanya nini. Kwa hiyo Mungu amefika eneo ambalo ameweka kikomo. Yani hapa, yani Musa ametaka, okay, Musa amevuka mipaka. Amevuka mipaka. Lakini tu bahati nzuri amevuka mipaka kwa heshima. Ndio Mungu akamwambia huwezi ukaniona uso wangu, maana mwanadamu hataniona akaishi. Lakini Mungu akafikiri, ni kweli hiyo ni kanuni nimeiweka mwenyewe. Hapa Mungu akawa kama mfalme. Now, ni vizuri ukaelewa Mungu anajithibitisha kwa nyakati mbalimbali, kama ambavyo Yesu anakuaga mwanakondoo, simba, inategemea yani kuna nini kinatokea. Mungu akakaa kwenye nafasi as a king. Na tafsiri ya ufalme wengi si hatuielewi, ila mfalme kwenye nchi za kifalme hasa, mfalme neno lake ndio sheria. Yaani hakuna sheria iliyoko juu ya mfalme, ila neno la mfalme ndio nini? Ndio sheria. Na ndio maana watu walipokutana na Yesu, watu waliokuwa wanajua ufunuo walikuwa hawamuiti mwalimu, kwa sababu mwalimu anafundisha mambo ya kwenye mtaala. Kwa hiyo maana yake mwalimu yuko limited na mtaala, rabi. Yani hivi hata kama mtaala kuna vitu vimekataa, anawafundisha hivyo. Wazee wa zamani walikaa mapangoni hivyo, yani mtaala umemfunga. Lakini ndio maana kuna watu walikuwa wanajua mimi sio Myahudi, huyu mtu hatakiwi kuniponya, lakini nataka kupona sasa. Wanajua rabi hiyo kitu hawezi fanya, rabi hiyo kitu hawezi fanya, rabi kitu anachoweza kufanya atarejea maandiko ya Musa. Na ndio maana wakaenda na ufunuo, Yesu mwana wa Daudi. Walipokuwa nasema Yesu mwana wa Daudi, maana yake anamwambia Yesu mfalme. Maana yake hapa, vua ofisi yako ya ualimu, vaa ofisi yako ya ufalme. Na ukivaa ofisi yako ya ufalme, unachokisema ndio sheria. Na ndio maana kuna mtu anamwambia Yesu mwana wa Daudi unirehemu, alafu Yesu anafikiria huyu bwana ameipataje kodi ya mwana wa Daudi? Alafu anavaa ofisi ya Daudi, anamwambia kuanzia sasa umekuwa mzima, mtu ambaye hakutakiwa kuwa mzima. Mimi ninaomba katika Jina la Yesu Kristo. Yesu mwana wa Daudi, Yesu mwana wa Daudi katika siku hizi ndiye ambaye atathibitika kwenye maisha yako. Yesu mfalme ndiye ambaye atathibitika. Kama unakubali sema haleluya. Akasema kwa maana mwanadamu hata niona akaishi. Lakini kwa sababu Musa ametaka na Mungu anataka Musa anachotaka, akavaa ofisi ya kifalme. Ona mstari unaofuata anasema kitu gani? Bwana akasema, tazama hapa pana mahali karibu nami. Maana yake Mungu akaanza kutengeneza nafasi namna ya mwanadamu kumuona akaishi. Kuna kitu ninakufundisha katika jina la Yesu. Yaani hakuna mwanadamu anayeniona akaishi, lakini kwa mahusiano nilionayo na huyu ndugu, anaanza kutengeneza namna ya mwanadamu kumuona akaishi, namna ya mwanadamu kumuona akaishi. Ninakuombea hiyo level utaanza kutembea nayo katika jina la Yesu. Mahali ambapo kuna vitu kwa watu wengine havitokeagi, lakini kwa sababu ya mahusiano ulionayo na Yesu, ulionayo na watu wa Mungu, mimi niwaambieni ukweli, mimi ndio hivyo naishi na Mungu. Na hiyo roho nataka niiambukize kwako katika jina la Yesu. Yaani mi yale mambo ambayo hakuna mwanadamu aliyewahi kufanya hivi, ndio hayo mi natakaga. Kwa hiyo hata nikiendaga kwenye maombi Bwana, naambia Baba nataka. Nikiangalia kanuni za, ukisoma kwenye vitabu kanuni za maongozi zinakataa, nasema hii mi ndio nataka, hii inayokataa inataka, tunapita, inayokataa inataka, tunapita, kwa sababu Mungu anataka unachokitaka. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 13 anasema kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu. Kumbuka, anayetenda kazi ni nani? Ni Mungu. Ila anatenda kazi wapi? Ndani yenu. Sasa wewe unataka Mungu afanye kazi, fanya. Wakati Mungu anataka kufanya na wewe. Mwambie jirani yako, Mungu anataka kufanya na wewe. Mtu wa Mungu, nakuandaa kwa mwaka unaokuja. Mungu anataka kufanya kazi na wewe. Anasema kwa maana Mungu ndiye afanya kazi ndani yenu, kutaka kwenu na kutenda kwenu na kulitimiza kusudi lake jema. Kwa hiyo kumbe unachokitaka na kiwango unachotaka kinamata sana katika utendaji wa Mungu kufanya kazi kwenye maisha yako. Ninakuombea katika jina la Yesu, hautataka kidogo, utataka kwenye limiti ambayo Mungu amekuwekea. Nimesema katika jina la Yesu, katika mwaka huu unaokuja hautataka kidogo. Kile ambacho Mungu amekiweka ndani yako, capacity, ile limiti ambayo Mungu ameiweka ndani yako ndiyo ambayo itatimizwa kwako kwa jina la Yesu. Ona SUV yangu mstari wa 21 anasema kitu gani? Anasema hivi, Bwana akasema, tazama hapa pana mahali karibu nawe, nawe umesimama juu ya mwamba, kisha itakuwa, yes, wakati utakapopita utukufu wangu, nitakutia katika ufa wa ule mwamba na kukufunika kwa mkono wangu hata nitakapokuwa nimekwisha kupita. Mstari unaofuata anasema kitu gani? Nami nitaondoa mkono wangu, nawe utaniona nyuma ya. Yani kwa sababu haja kule mwisho, kumbuka hakusema hakuna ambaye ataniona mbele wala nyuma akaishi. Watu wachache wananielewa. Hakuna ambaye anasema ataniona pembeni. Ukiniona huku utaishi, usiponiona huku hautaishi, ama ukiniona huku utaishi. Lakini hapa anachokifanya anasema nami nitaondoa mkono wangu, nawe utaniona nyuma yangu, bali uso wangu hautaonekana. Na sitauona uso wako, lakini kuna sehemu yako nitakuwa nimeiona, nitavunja rekodi. Na guess what? Hapa Mungu alichokuwa anakisema, alikuwa anajaribu kumleta Yesu kabla ya wakati kwa ajili ya mtu. Kwa sababu mwamba, wewe unaona mwamba, lakini mwamba ni Yesu. Kwa hiyo Mungu alichokuwa anasema, yoyote atakayeniona mimi itabidi amuone Yesu, akimuona Yesu ameniona mimi. Lakini kwa sababu wakati bado, Musa, ngoja tutengeneze mazingira. Na ndio maana hata siku Yesu anapoelekea kuteswa, moja kati ya watu waliotokea alikuwa ni nani? Ni Musa yule katika jina la Yesu Kristo ninatamka kwenye maisha yako, Bwana atakutengenezea muujiza wa kwako, wa peke yako, wa mahali pako, wa namna yako, wa kivyako, ili Mungu atukuzwe kupitia maisha yako. Nyosha mikono, sema napokea.
Piga kelele, sema napokea. Yose anasema tazama hapana karibu nami, na utasimama juu ya mwamba. Kinachotamkwa hapa, Mungu anaanza kutabiri juu ya ujio wa mwamba ambaye Yesu, na ndio maana kuna Filipo akamwambia Yesu, tuonyeshe Baba. Anataka naye kumuona Baba. Yesu akamwambia, siku hizi zote mmekaa na mimi na bado mnasema tuonyeshe Baba. Kwa sababu gani? Yoyote aliyeniona mimi amemuona Baba. Mimi nani? Mimi mwamba. Jiwe lile walilolikataa wahashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Ndio huyo Yesu Kristo. Manake Mungu anatengeneza mazingira kwa sababu, na ndio unaona kwa mara ya kwanza mwanadamu anaona Mungu. Biblia inasema, alisema ukiona utakufa, hafi, anaishi. Alafu kuna mtu mwingine alishika tu sanduku, sanduku lenye kiashiria cha uwepo. Yaani ilikuwa na ashiria, mwamba akashika, na alikuwa anashika kuokoa. Akaenda kwa sababu hakushika kwa ufahamu na hakushika kwa ufunuo. Alafu kuna mtu analazimisha, anataka nikuone. Ambia hawezi kuniona. Ambia lakini unajua ukisoma haya maandiko ona hivi, kuna kitu Mungu anachokifanya cha ajabu sana. Umeenda kwenye ofisi ya mtu, ni rafiki yako, you need something ambacho kiko nje ya utaratibu, na unajua kabisa, yani na wewe umefika pale unamwambia hii kitu ni dharura, na yeye anajua kabisa yani hichi kitu ili kitokee kwako itabidi iwe mlorongo mrefu sana, lakini yule mtu kiwango cha mahusiano ulionayo na yeye huwa kinaamua unatokaje kwenye hiyo ofisi. Na ndio maana mtu wa Mungu, Mungu hana upendeleo, lakini anao. Unasema ikoje? Iko hivyo, iko hivyo, iko hivyo. Yani upendeleo wa Mungu sio kwa ajili ya upendeleo. Upendeleo wa Mungu ni kwa ajili ya na wewe unahusianaje na yeye vipi? Yaani wewe na yeye mnajuana vipi? Ninakuombea knowledge ya kumjua Mungu itapanda sana, na Mungu ataanza kukupa upendeleo kwa jina la Yesu Kristo. Destiny City Church, kama huu sio upendeleo ni nini? Kwa hiyo mtu anakuambia subiri, nitaona nitakavyofanyaje, nitakavyofanya. Alafu akishasema nitaona, anaanza kufanya, anatumia tu, anakuambia na anakuambia kabisa hii nanilia, hii tu sio kwamba ndio tunapofanyaga hivi, hii ni mimi na wewe, hii ni ya kwetu, hii ni hii, kwani wewe kama ufanyiwagi hivyo basi sisi tunafanyiwa. Akwambia hii ni mimi na wewe, hii ni, usimwambie nini watu. Kina mama wa Kiafrika wako hapo waseme amen. Tulikuwa tunaendaga na mama zetu kwenye sherehe. Alafu hiyo sherehe inataka kadi ya wili ya baba na mama, lakini mama anajua nimeacha viumbe vinne kule ndani. Alafu kuna namna anafanya, yani akikuta pale kwa mpakuaji anamjua, anamwambia hasemi, yani kuna ishara zinatembea, yule naye anakuambia najua. Na ndio unaona mama akija anakuja ametuna namna hii, ametuna namna hii, amemkoba umekaa huko ametuna namna hii, anaanza kutoa, anatoa kopo la Azam. Una mahusiano. Hivyo ndio namna Mungu anaishi na watu kwenye dunia hii. Hivyo ndio namna Mungu anatembea na watu. Ninakuombea katika jina la Yesu. Hicho kitakuwa kiwango ambacho utaanza kutembea na Bwana kwenye maisha yako. Mahali ambapo watu wengine walisema hapa haiwezekani, Mungu wangu umeniacha, lakini wewe utasema nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya. Mahali ambapo wengine walilia, wewe yale machozi utayageuza. Oh my God. Anamwambia kisha wakati unapopita utukufu wangu nitakutia katika ule ufa wa mwamba. Maana yake nini hapa anachotabiri kitu kingine? Hatuwezi tukauona utukufu wa Mungu isipokuwa Yesu ametukava. Kwa sababu hapa hayupo mtakatifu, hapa hayupo, nikianza na mimi. Hayupo mtu ambaye anafikia utakatifu wa Mungu hapa, wa kumuona Mungu. Hayupo. Hata ukiwa unatembea namna hii, yani unapaa, hayupo wa kufikia utakatifu wa Mungu. Na ndio maana uelewe zawadi ya Yesu imefanya kitu gani. Yaani Yesu alichokifanya, yaani Mungu kuna wakati anaviangalia vimeo vyako, ila akimuona Yesu, yaani Yesu anakuwa ni kama bulletproof. Yaani watu wanaoelewa. Na ndio maana hatuombi kwa jina la Mungu. Tunamuomba Mungu Kwa jina la nani? La Yesu. Yaani hatuendi direct. Ukimbypass Yesu, kuna mambo utaenda kukutana nayo, kwa sababu unajua vimeo vyako vya jana. Alafu unaenda, Baba nimekuja, amen, njoo. Na unakutana na utukufu wake. Lakini unaposema katika jina la Yesu, Mungu anachokiangalia kwa Yesu anaona damu yake, anachokiangalia kwa Yesu anaona sadaka ya mwanae, alafu ule udhaifu wako unafichwa nyuma ya Yesu, ile dhambi yako inafichwa nyuma ya Yesu, yale mapungufu yako yanafichwa nyuma ya Yesu. Na ndio maana Yesu anasema mkiomba nini lolote, kwa nini? Kwa jina langu. Kwa nini anafungua kodi hii ya kwamba utukufu wa Mungu ni mkubwa sana? Ni lazima akufiche kwenye mwamba, na huo mwamba ndio mimi. My God, sio kama unanielewa, sio kama unanielewa. Na ndio maana unaonaga hapa tukicheza anasema katika jina la Yesu tumecheza, na watu wa Mungu waseme amen, ili in case kuna kaajali kametokea, Mungu ajue ni kwa jina la mwanae. Watu wanaoelewa wampe Yesu makofi ya utukufu, glory. Kisha itakapokuwa wakati utakapopita utukufu wangu, nitakutia katika ufa ule mwamba na kukufunika kwa mkono. Yaani Mungu anamtengenezea mwanadamu mazingira. Mungu ni pendo, apenda watu. Come on. Mungu ni pendo. Sikilizeni, sikilizeni furaha yangu. Come on. Mungu ni pendo, ananipenda. Oh, Mungu ni pendo, ananipenda, ananipenda. Hakuna anayeniona akaishi. Lakini kwa sababu umetamani unachotaka nataka, unachokitaka wewe na mimi nataka. Anasema nitakutia katika ufa ule mwamba, shuka na kukufunika kwa mkono wangu hata nitakapokuwa nimekwisha kupita. Mstari unaofuata, nami nitaondoa mkono wangu nawe utaniona nyuma yangu. Lakini umefanyaje? Umeona. Level hii ya mahusiano ndio ilifanya hata msiba wa Musa aliyeendwa ni Mungu. Nionyesheni mtu aliyezika Musa au mahali palipozikwa Musa. Lakini Musa alizikwa. Na hata alipokuja kugundua huyu jamaa hatoboi kwenye nchi ya ahadi, ilibidi ampeleke kwanza. Akamwambia twende nikakuonyeshe ambako wataenda. Kwa hiyo Musa alifika nchi ya ahadi kabla Wanaisraeli hawajafika kwenye nchi ya ahadi. Mungu alimpeleka mwenyewe akamwambia, unaiona hii nitawapeleka, ila wewe uingii. Yaani maana yake alimwambia hautaishi, ila kuiona umeiona. Level ya mahusiano. Watu wa Mungu, huyu Mungu ni halisi. Huyu Mungu ni halisi mno, sio yule Mungu wa kumpelekea matatizo yako. Bwana kushukuru, ukiwa na matatizo nakushukuru kwa dhambi ninazojua nisizojua, kushukuru kwa sababu kumbe ujue una jambo lako hapo. Bwana kushukuru kwa sababu mambo niliyofanya naojua sio kushukuru kwa sababu katika jina la Yesu amen. Unaanza Baba tazama kazi. No, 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 no. Huyu Mungu sio wa hivyo. Huyu Mungu kuna kodi ukiwezana naye sirini. Kuna kodi ukiwezana naye sirini. Kuna namna ukitembea naye sirini. Kuna namna ukitembea naye kwenye ulimwengu ambao hakuna watu wanaona, hakuaibishi hadharani. Na ndio maana huwa nasema watu wanaolia sirini hawawezi wakalia hadharani. Siwezi nikapiga magoti yangu sirini mbele ya Bwana na nikaja kupiga magoti yangu kwa mwanadamu, haiwezekani. Ni ama nipige magoti kwa mtu na niinuke nipige magoti kwa Mungu na niinuke mbele za watu, ama nipige magoti kwa watu na nilale mbele za watu. Haiwezekani ukawa na mahusiano. Ninakuombea katika kuvuka huku na katika msimu unaokuja, kiwango chako cha kupendana na Mungu kitakuwa kikubwa kwa jina la mamlaka la Yesu Kristo. Kiwango chako cha kupendana na Mungu kitakuwa kikubwa. Kaa chini nikufundishe. Ikifika mahali hauna maombi ambayo yanasema watu wanasema unajiinua, hujaanza kuomba vizuri kwa kupendana na Mungu. Yaani mpaka ifike watu waseme, who do you think you are? Then ni wajibu, I am the child of the King.
Kuna watu wanakusema hivi hivi, anadhani yeye ni nani? Mimi sijui, ila mimi nachojua ni mtoto wa mfalme. Kuna vitu mimi, yani by nature mimi napenda kujaribu undareable. Ukiwa na roho wa Mungu ndani yako, anakupa kujua frequency za mapenzi ya Mungu ni nini. Kwa hiyo unachokisema ni kama Mungu angesema, unachokitaka ni kama Mungu angetaka, unachokifanya ni kama Mungu angefanya. Na ndio maana wanafunzi wa Yesu wakamwambia Yesu, tufundishe kusali kama Yohana. Yesu akasema mimi sija kuwafundisha mtaala wa Yohana. Walitaka sala ya Yohana, tufundishe kama Yohana. Sio kama unanielewa. Bwana, tufundishe kusali kama nani? Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake. Yesu akasema hamna. Mkisali sasa ninyi semeni hivi. Alitumia neno hilo ninyi. Semeni hivi, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Hii ni kodi kubwa sana ambayo anaifungua. Alafu anasema mapenzi yako yafanyike hapa duniani kama mbinguni. Hapa sasa ndio anawaasha kwenye kipengele ambacho watu wanajua Mungu anachokiwaza. Yaani kama ambavyo Mungu aliumba tembo, akawa anajua huyu ni tembo, alafu akumpa jina, akampelekea Adamu. Adamu naye ameumbwa hajawahi kuona tembo, ila alipomuona tembo akasema huyu ni nini? Ni tembo. Hivyo ndio namna ambavyo kuna mikataba utasaini mwaka 2026 ambayo itakuwa ya Mungu tu. Yaani hautakuwa na zile biashara kwamba unajua pastor, niliweka mtaji wangu pale. Umeenda. Umeenda mtumishi. Yaani ukiona umeweka umeenda, ni Mungu ameruhusu uende, kwa sababu kuna kitu kingine kikubwa anataka kukifanya. Lakini otherwise, yani wewe kila hatua utakayokuwa unaipiga itakuwa ni hatua. Yani kwa sababu gani? Biblia inasema nanyi katika kwenda kwenu mtaisikia sauti nyuma yenu ikiwaambia njia ni hii, ifuate. Kwa hiyo wewe ukifanya mkataba wa kwanza imo, wa pili imo. Yani kuna mtu utakutana naye ambao watu wanamshobokea wanataka kwenda kwake, wewe Roho Mtakatifu anakwambia hapana, iliwaki kwa mtu wa kwanza, kwa wa pili, lakini kwako hapana. Unaacha, unasikia tu ulipoacha kuna kitu kimetokea. Hiyo inaletwa sio na maombi, hiyo inaletwa na mahusiano. Hiyo sio level ya maombi, hiyo level ya mahusiano. Na level ya mahusiano sio kuimba, ni kumpenda tu. Wewe mpende tu Mungu. Kumpenda Mungu nishakwambia mambo matatu. Kumpenda Mungu ni kujali anachokijali, ni kupenda anachokipenda, ni kuheshimu anachokiheshimu. Ndio maana Mungu, mtu mwingine ameishi naye hivyo ni Ibrahimu. Malaika tu amewatuma, nendeni mkachome moto kule. Ila akawaambia kuna rafiki yangu anaitwa Ibrahimu, msikose kumsalimia. Biblia haijaandika, lakini mnafikiri malaika walienda pale kwa wili ya nani? Kwani wewe huo mtu anasafiri anaenda kwenye mji ambao kuna rafiki yako, alafu unamwambia bwana, ukipita pale usikose kwenda kumsalimia shangazi yako. Lakini kwenye ule mji kuna shangazi, kuna mjomba, kuna baba mdogo. Nini? What is so special na shangazi? Mna mahusiano. Malaika wanaenda kuua mahali, anamwambia bwana, msikose kupita. Alafu wamepita, wamemkuta Ibrahimu mwenyewe yuko spiritual. Akawaita kwanza, akawanawisha miguu. Malaika wakanawa miguu, alikuja na vumbi malaika. Si ni Biblia imeandika, ni mimi nimeandika. Unajua, ngoja nikwambie, Mungu kuna kitu anachotaka kukuonyesha ya kwamba kuna package za kimungu, kuna zawadi za kimungu huwa zinakuja kwenye very low package. Abrahamu angetazani malaika wanakuja na mabawa weupe wanang'aa. Hamna, Mungu siku malaika wakaamua atokee tu. Wametokea tu huko Ihumo wapi, miguu ni michafu. Ibrahimu akawakaribisha njooni. Nani ananielewa? Aseme amen. Ibrahimu akawakaribisha njooni hapa. Wale ambao hamjawahi kusikia somo nimefundisha linaitwa huduma ya malaika na viumbe wa rohoni, kasikilizeni hiyo. Hivyo ndio namna watu walifunguliwa na kuanza kuona vision. Wakati wao unashangaa kitu unachoona, unaona vitu ulivyokuwa unaviangalia kwenye status. Kwa sababu what you eat is what you see. Biblia inasema akawaosha miguu, akawakaribisha, wakala chakula. Wakati wanaondoka Ibrahimu anawasindikiza. Alafu wale malaika wakaanza hivi, tunaondoka tusimwambie tunachokwenda kukifanya. Maana yake hakuwa kwenye ratiba. Watu wa Mungu, ninachosema mahusiano yana nguvu kuliko itifaki. Yaani ukiona wewe kila unapoomba lazima uombe toba tano, Huna mahusiano na Mungu. Kwa sababu ndio yani unajua yule mtu anasema baba nisamee, takase, samehe, takase. Anatakasa mara kwanza, nisamee, takase. Ujue juzi ya kuomba. Juzi angejitakasa jana. Juzi jana hakuwa juzi. Lakini yule mtu ambaye amekuwa ana regularly taratibu za kwenda mbele, wewe huwezi nyumbani kwako moto unaungua, unaenda kumwambia kuomba msaada wakati nyumba inaungua moto, unaenda unasema unajua, tazama ninyi ni fire. Ninyi ni fire ndio mnaosimamia moto. Tazama bila ninyi sisi hatuwezi. Tazama bila ninyi fire sisi tungekuwa wapi? Oh, bila ninyi kuwa na maji mahali hapa sisi nyumba zetu zingeteketea. Alafu mwisho tunasema moto unaungua, wewe utakufa. Yaani kuna namna lazima, kama unanielewa, kuna namna lazima ujue unaendaje mbele za Mungu, kwamba Mungu moto, moto, unaanza kumpamba we Jehova Nisi anajijua, we sijui Jehova Nika Sherish, sijui Jehova anajijua majina yake, sema nini unataka. Lakini hiyo kumbuka hailetwi isipokuwa nini? Mahusiano. Ndio Mungu anaongea na Ibrahim, anamwambia sasa kuna ni mimi naenda kuua hivi, usione naenda kuua. Ndio Ibrahim anashtuka, anasema una chochote unataka kusema? Ibrahim akakumbuka nina ndugu. Na alianza kunegotiate mbali, akasema hivi, Bwana ukikuta kuna watu 50 utaua? Akasema 50 siui. Sasa angalia jinsi Mungu alivyo mwaminifu. Ibrahimu anaanza kutaja namba. Kimsingi alikuwa hataki kutaja Lutu moja kwa moja, ila akawa anataja namba ili Lutu naye aingie ndani ya namba. Lakini kumbe Mungu anajua Ibrahimu anachotaka. My God. Anajua, Mungu anajua unachotaka, acha kuzuga wewe. Mimi nilimwambiaga Mungu mimi nataka kanisa kubwa. Sio kwa ajili ya utukufu wako. Acha uongo. Baba, ili wewe mimi nataka kubwa. Mimi najua nguvu ya namba. Najua nguvu ya namba. Sababu ya pili, najua Mungu anapenda watu. Na anapenda watu wengi mahali pamoja. Anasema nami nikaona watu wa kila lugha, watu wa kila kabila wamekusanyana mbele ya kile kiti. Nikajua kwa hiyo kumbe wanakusanyana mbele ya kiti watu wa kila lugha. Anasema na hesabu yao ni maelfu kwa maelfu kwa maelfu. Nikagundua Mungu anapenda maelfu. Kwa hiyo akisikia sauti ya maelfu mahali pamoja anafurahi. Na mimi nikasema naomba maelfu ndio ilinyoka hivi. Sio chochote utakachoona ni chema kwa ajili mimi sina hayo maombi katika jina 2026, acha hiyo, mimi nataka hii Baba, nataka. Alimfuata akamwambia Yesu, Bwana ukifanyaje? Ukitaka unaweza kunitakasa. Akasemaje? Nataka takasi. Nakwambia Mungu unachotaka anataka. As long as sio wazo la kuchinja, sio wazo la kuua, sio wazo la kuharibu, sio wazo la kubomoa, unachotaka Mungu anataka. 2026 unachotaka Mungu anataka. Tunachotaka Mungu anataka. Wakiwa 30 Mungu asema sitapiga. Sasa kumbuka Mungu anaijua mioyo ya wanadamu, anajua anakoelekea. Alafu Mungu ukitaka kuelewa ni kiumbe cha mahusiano, ana conversate tu na Ibrahim. Wakiwa 20 sitapiga, 10 sitapiga. Kaja kugundua huu mji kumbe. Anapozidi kusema tapiga, kuja kugundua huu mji kumbe hata watu 10 wenye haki hawapo. Baadaye ndo akasema, anasema huenda wakapungua wakawa 5 katika wale 50 wenye haki. Je, utawaharibu wote? Akasema wakipungua 5, akasema sitaharibu nikiona humo 45. Mstari wa 29 anasema kitu gani? Akazidi tena kusema naye akanena huenda wakaonekana humo 40. Akasema sitafanya kwa ajili ya hao 40. Mstari unaofuata akasema Bwana asiwe na hasira nami, nitasema huenda wakaonekana 30. Akasema sitafanya. Anaanza kujishtukia. Anasema Bwana asiwe na hasira nami, maana yake kuna kitu anakitafuta. Ndio hii nisamee kwa dhambi ninazozijua na nisizozijua. Ndio hii, unajua unachotaka. Anasema sita kwa ajili, anasema akafika akasema sitaharibu kwa ajili ya hao 20. Mstari unaofuata anasema kitu gani? Akasema Bwana asiwe na hasira nami, nitasema mara hii tu, huenda akaonekana huko 10. Akasema sitaharibu kwa ajili ya hao 10. Mstari unaofuata anasema kitu gani? Basi Bwana alipokwisha kuzungumza na Ibrahim akaenda zake, Abraham naye akarudi mahali pake. Lakini wote tunajua alipofika kwenye namba, Lutu aliokolewa kwa sababu ya mahusiano na moyo ambao Abraham alikuwa nao. Nirudi kwenye maandiko niliyosoma sasa. Now, huyu mtu amekaa, tendo la kinabii linafanyika, alafu anasema mshale wa Bwana kushinda, anavuta, alafu nabii anatamka, anasema utawapiga na utashinda.
Anasema hivi, akasema mshale wa Bwana wa kushinda na mshale wa kushinda Shamu, kwa maana utawapiga wa Shamu katika Afeki hata utakapowaangamiza. Kwa hiyo hapa hili ni neno la Bwana, kupiga na kuangamiza. Lakini Biblia inasema mstari wa 18 sasa, akasema itwae mishale, akaitwaa. Akamwambia mfalme wa Israeli, piga chini. Akapiga chini mara tatu, akaacha. Mstari wa nyuma Mungu amesema utawapiga, utawaangamiza. Lakini kumbe kuangamiza kulitegemeana na aggressiveness yake. What am I telling you? Kuna mambo wewe unasema mwaka huu ni kama kuna kitu kilifunguka alafu kikafunga, hakikufunga. Utayari wako wa kutembea. Niambieni watu wa Mungu, mwaka huu wa Mungu akasema na sisi tukanunua kile kiwanja mamia ya mamilioni ya fedha. Alafu tumenunua kiwanja mwezi wa 5. Tuliponunua mwezi wa 5, Roho Mtakatifu akasema na mimi, jengeni kanisa. Tukajenga. Mwezi wa 7 tukahamia. Tumefika, tumehamia mwezi wa 7, tumekaa sasa, tunasema tuupe mwili pole. Roho Mtakatifu akasema na mimi, jengeni hiyo gorofa, jengo la watoto. Kuna watu nikawaangalia macho yao yameanza kununa, huyu mchungaji hana hekima. Lakini sikukusikiliza. Tukafanyaje? Nikawa sina hekima, tukafanyaje? Tukajenga. Tulipojenga, lile jengo tuliokuwa nao linaanguka. Imagine hilo jengo lingeanguka, hatuna sehemu. Na lile ndo jengo pekee tulikuwa nalo. Hatuna sehemu ya kuweka vitu. Hatuna store ya kuweka vitu. Hatuna mahali ya kuweka vitu. Hatuna mahali pa kuweka vitu. Maana yake kumbe yale mambo yaliyokuwa yanatokea, Mungu alikuwa ametupa nafasi ya kupiga, tukapiga tena, tukapiga tena. Na ndio maana hatujaangamizwa, kwa sababu hatukupiga mara tatu, hatukupiga mara mbili, hatukupiga mara moja, tulipiga mara tena na tena na tena na tena, and here we are by the grace of God. Ni nini nachokufundisha? Mungu anataka kufanya kazi na wewe. Kiwango chako cha utendaji kwenye yale Mungu aliyosema ndio kinaamua the ultimate result ya maisha yako. Huu mwaka Mungu aliufungua kwa ajili yako. Shida yako ulipiga mara tatu ukaacha. Anasema akamwambia itwae, itwae, itwae. Akashamtwaa, akasema piga chini, akapiga mara tatu. Mstari unaofuata, kumbuka huyu ndio nabii alisema ya kwamba Mungu amesema utawapiga na kuangamiza. Anasema yule mtu wa Mungu akamkasirikia. Kwa nini? Akasema ingalikupasa kupiga mara 5 au mara 6. Sasa nisubiri niache hapo. Kwa nini amemkasirikia? Elisha alikasirika kwa sababu huyu mtu hakujua moments. Nimewaambia huwa kuna siku na siku fulani. Kwenye maisha huwa kuna nyakati na nyakati fulani. Kwenye maisha huwa kuna fursa na fursa fulani. Kwenye maisha huwa kuna misimu na misimu fulani. Huyu mfalme hakujua ya kwamba huu ni msimu fulani, sio msimu. Wakati mtu wa Mungu ndio anakufa, anaondoka, maana yake nini? Ndio maana ukirudi kule kwenye Yohana tuliosoma kule, unaona anasema maana kuna wakati. Okay, nirudishe. Utanirudisha hapo. Anasema rudi mstari wa 3. Kuna kitu nataka ukione hapa. Na huko anasema na hiyo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala na vipofu wakingoja maji yachemke. Mstari wa 4 anasema kitu gani? Kwa maana kuna nini? Kuna wakati. Maana yake sio kila wakati. Kwa maana kuna nini? Kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika lile bwawa na kuyatibua maji. Maana yake kuna kitu kinatuonyesha kwenye cycle ya ulimwengu wa roho, sio nyakati zote huwa zimebeba majibu ya watu. Huwa kuna wakati ambao huo wakati unapoonekana, namna unavyotumia huo wakati, namna unavyotumia hiyo fursa ndio inaamua namna gani Mungu atakupa ushindi. Kuna misimu Mungu anafungua, unaona kuna utele wa kifedha, ujue huo ndio wakati. Haimaanishi utele wa kifedha utakuwa miaka yote, lakini namna ulivyoishi katika huo wakati ambapo maji ya utele yamefunguliwa, utaamua wakati wa njaa ukifika. Na ndio maana sio lazima wakati wa njaa watu waone njaa, kwa sababu wakati wa njaa watu wanaweza wakawa na shibe kutokana na wakati huu wa shibe ulipotokea walifanya nini? Nani, maana kuna nini? Kuna wakati. Yaani ndio kitu ambacho yule mtu hakukielewa. Nabii alimkasirikia kwa sababu hakujua kwamba ule wakati ndio huu. You have to be sensitive in the spirit. Nimeshawapa shuhuda hapa ninyi watu ambao walimuona Eliasi siku aliyopata ajali wangeweza kusema. Lakini mimi kwa miezi karibu mitatu mfululizo nilikuwa kila nikija saa 10 alfajiri Namkuta Eliasi amelala. Amelala madhabahuni analia baba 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 shata baka. Baadaye anasinzia. Mimi kila saa 10 alfajiri ndio yule akaja kupata ile ajali. Uso wote umefumuka. Madaktari wanamwangalia wanalia. Hapo hana uwezo wa kujiombea. Kwa kusema baba nionekanie. Lakini kuna wakati malaika alitibua kisima cha maombi. Wakati sisi tunaomba mpaka saa 11, yeye alikuwa anaenda analala, ikifika saa 8 anarudi, anaomba mpaka saa 11 nyingine. Kumbe ule wakati ndio wakati ambapo amelala ICU, yale maombi yaliyokuwa naomba wakati mtu hayupo, yale maombi ndio yakawa yanatembea na yeye, yale maombi ndio yakawa yanaenda na yeye. Ninachokufundisha ni kitu gani? Mungu akupe neema ya kuzitumia nyakati katika uwepo wa Bwana. Mungu akupe neema ya kutumia nyakati. Destiny City Church, this is our time and our time is now. Ngoja niwaambie, tutafanya, tutapiga mara ya kwanza, tutapiga mara ya pili, tutapiga ya tatu, tutapiga ya nne, tutapiga ya tano, tutapiga ya sita, ya saba ya ukamilifu tutapiga, ya 12 ya wanafunzi wa Yesu tutapiga. Tutapiga mpaka tutakapokuwa, mpaka itakapofika wakati tumeshinda. Ninakuombea kwa jina la Yesu, zile nyakati Mungu atakazokupa kwenye maisha yako hautafanya kwa ulegevu, utafanya tena na tena na tena na tena na tena. Kaa chini nikufundishe. Nisikilizeni, nisikilizeni. Everybody, kila mtu kuna nyakati za zawadi kwenye maisha yake. Mungu akileta nyakati, milango ya fedha imefunguka kwenye maisha yako, usiacha kusikiliza mambo ya social media. Anza kufanya investment ambazo unajua hata ikitokea kesho nimefungiwa milango, milango imefunga, bado nitakuwa nipo kwenye nafasi. Kuna ibada na ibada fulani. Na ndio maana ni makosa sana kuipokea ibada ya mwaka mpya ukiwa umekaa. Unatangaza msimu, umekaa nyumbani umelala. Sema nitafuatilia online. Unatangaza msimu. Kuna nyakati na nyakati fulani. Mungu akikupa neema ya kuomba, omba. Mnakumbuka tumemaliza, nilishawafundisha. Tumemaliza maombi ya siku 3. Kuna siku nikaona tu kijana wangu siku 3 analala kanisani. Basi nikamuita ofisini. Nikamuuliza vipi? Akasema yanasikia tu moyoni niwe nalala kanisani. Kumbe wakati analala kanisani anafidia usingizi. Wa kwenda kulala kwenye chumba ambacho kina giza. Alafu wewe unadhani imetokea. Yaani anaingia mnyonge anatoka shujaa. Wewe unadhani imetokea. Unadhani tu imetokea. Ni zile maombi tunazokuambiaga, sema Bwana Yesu, Bwana Yesu. Unanyosha tu mikono, Bwana Yesu, leo natuma, natuma. Hujui unatuma wapi? Ila wewe una uhakika kuna mahali unafanyaje? Unatuma. Nani ananielewa? Si lazima kuteseka katika kipindi cha miaka 7 ya njaa, si lazima. Kinachowatesa watu ni kutokuwa na hekima ya kutumia miaka 7 ya shibe. Na hii miaka 7 ya shibe inaweza ikawa ni spiritually, economically, kwenye eneo lolote. Mimi nawajua watu wengi ambao msimu wao umeshaisha, lakini wanaishi kama bado ni msimu wao, kwa sababu walifanya kila cha kufanya wakati wa msimu wao. Mimi ndio maana nimewambia nahubiri sana. Yaani mimi nahubiri sana. Yaani nahubiri, nahubiri watu watatu, nahubiri 10, nahubiri 10,000, nahubiri, nahubiri. Yaani mpaka msimu wangu wa kuhubiri utakapofika, hakuna mhubiri yote atakayenitishia. Akija akihubiri mpaka anapanda juu ya speaker, nakumbuka na mimi niliwahi kupanda. Yaani nakumbuka that was me. That was me. You become a voice unapojua kutumia seasons Mungu alizokupa. Sasa niwaambieni hivi katika roho wa Bwana. Nisikizeni. Now this is a prophecy. Next year kuna kitu Mungu anaenda kukifanya kwa maisha ya mtu mmoja mmoja, kwa sababu kitu ambacho Mungu anaenda kukifanya, anaenda kukifanya kwa ajili ya kanisa. Na kanisa, guess what? Sio majengo. Kanisa ni watu, ni mimi na wewe. Manake Mungu anakwenda kulitukuza kanisa kwa namna isiyo ya kawaida. Na katika kulitukuza kanisa, chochote ambacho kitatakiwa kufanyika kwa milango ambayo Mungu atafungua next year, fanya. Maana sijui baada ya hapo kuna nini. Fanyeni. Mungu akiwapa neema ya kujenga, wanangu, jengeni. Sio sema nasubiria dream house. Anza na ambayo sio dream.
Jengeni. Nasema mimi nasubiria nitajenga kubwa. Kuna watu wamesubiria hivyo na ndio wamefika miaka 65 sio ya kustaafu. Ana staff, ana dream house hapa na hana ya vyumba vitatu, ndio anaamua sasa kujenga dream house kwa sababu hana uzoefu. Anaweka msingi, anakuja kugundua hela inakuja kuishia kwenye kozi 4 ya msingi wa nini? Wa dream house. Ndio mnasema bwana alikuwa anapita akaanguka. Hakuanguka. Dream house imefanyaje? Sikilizeni hekima ya Roho Mtakatifu nawaambieni. Fanyeni. Fanyeni. Mimi every given opportunity Mungu ananipa nafanya. Nafanya. Jenga kakitu, fanya sijui kwa nini nawaambia haya mambo, lakini fanya kakitu, huwezi ukajua. Fanya, yani usisubiri hilo likubwa. Na ngoja nilichojifunza, unapofanya hatua ya kwanza, hatua ya kwanza ina provoke ya pili, ya pili ina provoke ya tatu, ya tatu. Yani kwa sababu gani? Yani ni ngumu sana kufanya hicho kitu cha ndoto yako wakati ndio kitu cha kwanza cha ndoto yako. Anza kupata uzoefu, jenga vyumba viwili. Na viwili vitakuwa addictive, vitakupa vitatu. Vitatu vitakupa addictive, vitakupa vinne. Vinne vitakuwa addictive, utaona sasa natakiwa nianze kukaa juu. Unaenda unapanda juu. Ukipanda juu utaanza kuona salaba tuhamie tu mwezini, lakini umeanza na kitu fulani katika jina la Yesu. Mimi sijui ni nani naye mhubiria, lakini pengine kuna mtu mmoja naongea naye. Pengine kuna mtu mmoja naongea naye. Ninachokwambia, Mungu anajali sana maisha yako. Biblia inasema tumkimtwika yeye fadhaa zetu, maana anajishughulisha nini? Sana na mambo. We mbinguni utaenda, umemwamini Yesu. Ukikaa vizuri tu we mbinguni utaenda, ila hapa duniani unaishije? Unajua umekosa hata nafasi ya kumtumikia Mungu vizuri. Kwa sababu gani? Mungu amefungua fursa na nafasi kwenye maisha yako, lakini haujazitumia kujijenga na kujenga misuli ambayo itakufanya ufike kule Mungu anakotaka ufike. Kwa hiyo ninachokuambia 2026, usipige mara tatu. Usipige mara nne. Imagine anapiga mara ya kwanza, mara ya pili, mara tatu. Yule mtu wa Mungu anafanyaje? Anakasirika. Nachokuambia 2026, usiombe mara tatu. Na ndio maana ratiba hivi, mnakumbuka kuna siku tu niko madhabahuni nikasema Roho wa Mungu anatuita tuingie kwenye maombi ya ghafla. Ile Jumamosi yake tukaja tukaomba. Wangapi wanakumbuka ile? Tukiwa tumemaliza maombi ya siku tatu nikasema tunaongezea siku moja. Hivi mnajuaje kama yale maombi ndio yaliyotubeba kwenye hii crisis? Kimsingi watu wamechukia kwa nini hatuna huzuni. People are mad, watu yani wanasema kakorofi haka. Mbona akana huzuni? Yani watu wanataka tulale kwamba jengo mimi huyo hapana. Hii katika jina la mamlaka la Yesu Kristo ninatamka hiyo neema ya madhabahu inaenda na wewe kwa jina la Yesu. Hata mahali ambapo ulitegemewa kulia. Watu wa Mungu, mimi ilibidi mpaka kuna wakati nikimbie mambo ambayo yametukuta mwaka huu. Kila nikiamka, nyie mnakumbuka kuanzia mwezi wa 8, nikiamka huku kuna tatizo, nikiamka huku kuna tatizo, nikiamka huyu kuna tatizo, nikiamka huyu kuna tatizo, nikiamka tu wewe kuna tatizo moja, unaona kama dunia nzima imekugeukia wewe. Na wakati sana nasema nipumzike, nimepumzika, pa jengo hilo lote, mamilioni ya fedha, almost 120 imeanguka pale. Ta. Nakumbuka ile siku wakati ndo nakuja kwa mara ya kwanza, walitaka kunificha, waliponificha Roho Mtakatifu akanifichua mwenyewe. Yaani ile jengo linaanguka tu, Roho Mtakatifu akaniambia piga simu, nikapiga simu, nikasema hivi nini kunaendelea? Wakaanza kutafutana. Maana walishasema wasiniambie, kuna namna wanipokee, waniambie. Achaneni na mtu mwenye mahusiano na Roho Mtakatifu. Na nisikilizeni niwaambie. Sisemi kwa kujisifu kwamba unajua mimi I am so special. Ndio maana nakufundisha. Yaani hivyo ninavyotembea mimi ndio hivyo hivyo na wewe unaweza ukatembea. Niliona saa 8 mchana, nikaona na hii tukio la leo, na ndio maana nimeamua kumtii Roho Mtakatifu. Lakini inapotokea wakaamua wasinipigie. Nikapiga simu. Nilipopiga simu, neno la kwanza nilisema hivi, kanisani kuna nini kinaendelea? Akasema ngoja nipige labda niulize. Wakati wanajua kumbe wanapiga wanashauriana namna ya kuniambia. Now, Wakati nafika nilikuta watu, jengo limeshaanguka, watu wamekaa, watu ndo wanapandisha viti, wengine wako na viti. Gari yangu wakati inaingia tu hivi, watu wote wakanyamaza. Waliyekuwa na kiti amekaa hivi akakaa hivi. Wananisubiri namna nitakavyo react. Pale ndo nikajifunza kuhusu uongozi. Wananisubiri nita react vipi. Nilipofika pale nikaingia, nikawasalimia habari ya sasa hivi, tukaingia tukaenda jengo pale, nikaanzisha pambio. Tukapiga pambio ya kwanza, tukapiga pambio ya pili, tukapiga magoti. Tukamshukuru Mungu. Tulipomshukuru Mungu ikainuka, nikasema kila mtu aendelee kufanya alichokuwa anafanya. Nikaona spirit imekuja. Pale mimi ndo ningekuja na nyewe watu wangejiunga tena, wanakuja wananikumbatia, baba, pole. Na ndio watu walichokuwa wanategemea. Lakini katika jina la Yesu, kwa neema ya kupiga mara tatu, kwa neema ya kupiga mara nne, kwa neema ya kupiga mara tano, kwa neema ya kupiga mara sita, kwa neema ya kupiga mara zote, here we are standing stronger than ever. Mpe Yesu makofi anayewawezesha watu. Lakini kitu Roho Mtakatifu amenikumbusha jana usiku ni yale maombi yalikuwa hayana mpangilio. Hivi mmegundua kila wakati tulikuwa tukimaliza maombi natangaza maombi tena ya ghafla. Yaani tukimaliza Roho Mtakatifu, siku tumemaliza maombi Roho Mtakatifu ananiambia tumemaliza siku tatu kavu. Roho Mtakatifu ananiambia simuongeze ya nne. Nikasema jamani, nasikia tu rohoni sijui kuna nini, tuongeze ya nne. Na tunaongeza ya nne, tunaomba siku ile nikaona njia imefunguka. Nikasema jamani, ninaona kuna mwanga, njia imefanyaje? Nani ajuae ya kwamba hii ndio ilikuwa giza? Kwa sababu ngoja niwaambieni, yani isingekuwa ni umoja wa Roho, isingekuwa ni Mungu ametubeba katika hili, watu wangenipiga mawe. Kama mimi ndo mjenzi. Au watu wangeanza kulalamika, unajua hili jengo. Ngoja niwaambieni, hakuna kitu kingine ambacho tungefanya kwa habari ya lile jengo. Lile jengo halijabomoka kwa sababu ni bovu. Lile jengo ni imara kuliko ambavyo ungeweza kusema uimara wenyewe. Ni Dodoma ina react. Ni Mungu anaamua kuwapromote watu wake. Lakini unaona huu utulivu unaotokea katika hiyo dhoruba ni kitu gani? Hatukupiga mara tatu tukaacha. Kwa maana kuna wakati malaika hutibua maji. Kwa maana kuna wakati neema ya maombi huwa inakuja juu ya watu. Kwa maana kuna wakati neema ya kuandika inakuja juu ya watu. Kwa maana kuna wakati neema ya kuwekeza huwa inakuja juu ya watu. Kwa maana kuna wakati neema ya neno huwa inaachiliwa juu ya watu. Kwa maana kuna wakati malaika huwa anatibua maji. Namna wanavyoishi watu katika yale maji ndio. Ngoja nikwambie, inawezekana huu mwaka ilibidi Mungu afanye mambo makubwa na wewe, lakini wakati ulipofika wewe ulisettle for less. Yaani ulifanya ukasema no, this is enough. Na comparing, unajua nikiangalia kwa watu ambao watu wa age yangu, kwa kweli nimefika mahali. Mungu hafanyi kazi na wewe kulingana na watu wa age yako. Mungu anafanya kazi na wewe kulingana na kusudi lake aliloliweka ndani yako. Ingekuwa ni watu wa age, ili kanisa lina miaka miwili, watu have accomplished, inatosha kabisa kwa miaka miwili kupumzika. Lakini Mungu hafanyi kazi na sisi kwa sababu tuna miaka miwili. Mungu ninachojua anataka kujitukuza, anataka kufungua new pattern kwenye new generation ambayo watu wataiona hiyo, wataiangalia, watu wataangalia hicho, watasema kumbe inawezekana. Kama watu, na ndio maana amemchagua tu mchungaji fulani tu, yani hapa hata afanani hivyo, lakini ili watu waangalie, hapana, kama huyu ameweza, mbona na mimi na kama hawa wamefanya, mbona Destiny. Nieleweni, hatutapiga mara moja, tutapiga mara tatu, mara nne, mara tano, mara sita, mara saba, mara nane, mara tisa, mara 10, mpaka itakapotokea. Nyosha mikono juu, sema Bwana Yesu, nitapiga tena na tena na tena na tena na tena na tena, nitaomba tena na tena na tena na tena, nitakupenda tena na tena na tena na tena, nitakuja ibadani tena na tena na tena, nitawekeza tena na tena na tena. Mpe Yesu makofi kama unanielewa.
Asante kwa kufuatilia mfululizo huu.
Ili kuwa wa kwanza kupata mahubiri, masomo na vitabu vya Pastor Fred Msungu, tafadhali tufuate kwenye mitandao yetu ya kijamii @FredMsungu. Pia usisahau kulike, comment, share, subscribe.